AZZIZ huku akiongea na simu alilisogelea gari lake akijiandaa kuondoka. Ndipo alipomwona mama mmoja na binti yake waliokuwa wamekaa chini kwenye tairi la gari yake wakimsogelea. Kwa sauti ya kitetemeshi, mama yule alimuomba AZZIZ kama unaweza ukalala usiku mmoja kwenye nyumba yake. Kwa mshangao, AZZIZ aliwauliza nini kimewapata. Mama yule akasema amemleta binti yake kutoka kijijini kuja hapa mjini kwa ajili ya matibabu, na mwanae wa kiume anayeishi mjini ndo aliwapigia simu na kuwaambia waje, lakini ajabu ni kwamba saizi imekuwa jioni, lakini simu yake haipatikani. Kwa hiyo hatuna sehemu ya kwenda. Aliposikia hivyo, AZZIZ aliwakaribisha na kuwaambia wasijali. Aliwachukua wote, mama na binti yake, na kuwakaribisha nyumbani kwake. Aliwakaribisha kwenye sofa na ndipo akawauliza ni nini hasa kilitokea. Huku machozi yakimlengalenga, mama yule alisema kuwa binti yake amekuwa akisumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu na wameshajaribu kwenda kwa madaktari tofauti tofauti, lakini haikuwezekana. Na ndipo madaktari wa kijijini walitushauri kwamba tutafute madaktari wakubwa wanaofanya katika hospitali kubwa za mjini. Kwa hiyo nikampigia mwanangu wa kiume anayekaa hapa mjini na kumpa taarifa hiyo, na yeye akatuambia tuje, lakini ajabu ni kwamba sasa hivi hapokei simu zetu. Mbaya zaidi ni kwamba hatujui hata nyumbani kwake ni wapi. AZZIZ akawaambia nipeni namba yake nijaribu kumpigia mimi. Mama yule akampatia AZZIZ namba na AZZIZ akajaribu kuipiga. Simu iliita na kupokelewa, na ndipo AZZIZ akaanza kumhadithia kinachoendelea. Na baada ya hapo akamwambia aje wafuate. Lakini ajabu, kijana yule alijibu kwa ukali sana na kumwambia, wewe ni nani mpaka unaingilia mambo ya familia yangu? Kwanza sina mama wala dada, kama watakufa waache wafe, sina pesa za kupoteza kwenye mambo ya kijingajinga mimi. Kwa maneno hayo makali, AZZIZ aliamua kukata simu. Akamwangalia mama yule na kumuuliza kama kweli alizungumza na mwanae kabla ya kuanza safari ya kuja. Mama yule kwa huzuni akasema, mwanangu yeye ndo alitupigia simu na kutuambia tuje, lakini sikuweza kufikiria kama siku moja ingebadilika namna hii baada ya kuanza kuishi mjini. Kwa hiyo mwanangu, sisi tusiendelee kukusumbua, ngoja tujiandae ili tuweze kurudi zetu kijijini. Binti akasema, lakini inauma sana kaka. AZZIZ aliwaambia subirini, kisha akanyanyuka na kuingia chumbani kwake. Alirudi na briefcase kisha akaiweka mezani mbele yao. Akawaambia, mama, briefcase hii ina pesa nyingi sana, kwa hiyo usijali kuhusu matibabu ya binti yako. Mama alipigwa na butwaa na kuuliza kwa nini anawapatia pesa nyingi kiasi hicho. AZZIZ akasema, Mungu amenijalia kuwa na pesa mamilioni kwa mamilioni, lakini kitu ambacho nilikipoteza toka nikiwa mdogo ni wazazi. Kwa hiyo kuongea na wewe hivi inanikumbusha upendo wa mama, na kusema ukweli hakuna kiwango cha pesa unachoweza ukilinganisha na upendo wa wazazi. Kwa hiyo tafadhali tumia pesa hizo kwa matibabu ya binti yako, na kama mtaamua mnaweza kuendelea kukaa hapa kwa maisha yenu yote. At least na mimi naweza kufurahia kuwa na mama na dada. Huku machozi yakimlengalenga, mama yule alikunja mikono na kumshukuru AZZIZ, na kisha aliinua mkono na kumbariki AZZIZ kutoka moyoni kwake. Kama kuna somo umejifunza liweke hapo kwenye comment. Mimi ni Director Mo.